Aibu wenzako ambao tunafanya kazi na wewe, basi beba haiba ya wale wazazi. Kwa hivi anayoyafanya huyu mzazi akisema huyu naye ni mkwe wangu huyu, anaweza mtu akajiassociate huyu naye tumesoma darasa moja huyu. Unaweza kufanya vituko hata watu ambao ni wanafamilia wakaogopa kusema kwamba ni ndugu zako. Kwa ni vizuri hii haiba muweze kuibeba. Katika hayo yote, waheshimiwa ma-DC na wateuliwa wenzangu, epuka sana power adolescence, barehe ya madaraka. Barehe hizi stage za ukuaji wa binadamu kwenye madaraka zipo. Kuna ambaye anaingia kwenye barehe, foolish age inasababisha aache na shule. Na kuna ambaye anaingia kwenye madaraka, anaingia kwenye foolish age ya madaraka mpaka anaharibikiwa na kazi yenyewe. Iepuke sana power adolescence. Moja ya faida mtakayoipata ninyi ambao ni wateuliwa wenzangu ni kupata watu feki wote. Rafiki feki wa kusifu na kutukuza, unafanya ujinga sasa, jembe letu. Ni wewe tu baba, hakuna kama wewe. Nimeyasema haya kwa sababu madaraka yanapofusha. Kidogo mtu mwenye hela anaweza akawa limbukeni, lakini mwenye madaraka akiwa limbukeni akawa limbukeni mara tano. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya kama ninyi, sio lazima muige baadhi ya vitu vyangu. Nilikuwa mkuu wa wilaya Mvomero, nilikataa bendera kwenye gari. Sasa nadhani nataka tu niwe mtu wa, nadhani bendera ni simbo ya mamlaka, inaniweka mbali na ndio maana mimi gari langu ni RC, siweki ile plate kwa sababu nataka tu maintain kuwa watu sawa. Watu wengi madereva wetu wana abuse kule barabarani kwa sababu kibao kimeandikwa RC. Uzuri zile ajali zisemi kwamba unajua hapo ni RC. Yaani jitahidi sana umaintain mtu halisi. Message yangu hapo, epukeni power adolescence, epukeni barehe ya madaraka, usiingie kwenye foolish age ya madaraka ukaharibikiwa. Come back kwenye vision, kila mmoja ana akili zake hapa. Nilikuwa jana na DC wa Kondoa. Nikamuuliza, kwani wewe moyoni mwako ungetamani Kondoa iweje? Maki kazi pia lazima uanze na matamanio. Kwani wewe ungetamani Kongwa iweje? Kama ni yale yale ya Kondoa ya kawaida, ya Kongwa ya kawaida, huna kitu kipya. Simply wrong man, right place. The person you have wrong, the place right. Wewe ungetamani pale Kongwa pafananeje? Pale Kondoa pafananeje? Ukienda kurithi hadithi ya aliyepita, then you are finished. Tengeneza hadithi yako.